Wewe unaweza kuniambia kwamba wasanii wote waliowasaidia P Diddy zilikuwa ni tamaa zao, na hapo hapo kuna baadhi ya wasanii ambao hapa Tanzania wanadai kwamba waliwahi kwenda kwa P Diddy na wenyewe zilikuwa ni tamaa zao.
Na nikwambie kwa historia, mimi nimeenda Marekani, hakuna mtu alioingia kwa P Diddy akaambiwa apande juu akatae. Lazima watu wajitetee, waseme sikupanda, sikupanda. Lakini kwa mimi nilokuwa Marekani na nimeuliza, nimekutana na watu ambao walioishi naye. Nilienda New York City, Times Square, mliniona nyuma pale kuna apartment, kuna hoteli yake. Ukiuliza kila mtu anakwambia P Diddy ukiingia kwenye gate, kama hivi mmeingia hapa Crown kwenye gate, hutoki salama. Labda uwe mgonjwa kupima. Lakini vivi huwa tukitoka tunaweza tukajidanganya bwana hamna.
Mgonjwa wa nini?
Hasa kama ukiwa na maradhi yule anajichunga sana. Labda ukiwa na maradhi kweli, lakini vivi P Diddy ukiingia katika jumba lake hutoki. Watu watadanganya, wote tuliambiwa tupande juu, hatukupanda juu, hakuna.
Hautoki kufanyaje?
Yaani lazima upande juu, mafuta ya kuhusu.
Ni nini?
Lakini walikuwa na Swizz Beatz, wanasema Swizz Beatz.
Wanadanganya huyo Swizz Beatz mwenyewe, ukimfuatilia historia yake tayari zamani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
DC ujue unaongelea brandi za watu hapo.
Nakwambiaje? Mimi wewe umeniuliza Swizz Beatz. Unasema kuwa aliingia kwenye nyumba yake. Ndio maana nakwambiaje, ukiingia kwa P Diddy. Nisikize vizuri, ukiingia kwa P Diddy mlango hivi umeingia kwa P Diddy. Hutoki salama. Sio yeye tu Swizz Beatz. Watu wengi wameingia kwa P Diddy. Sijui unaelewa. Ukiingia ni kujidanganya, nje utadanganya tu bwana sifanya nini. Pona yako salama usiende kwake. Hiyo ndio pona yake salama.
Wewe mwenyewe una vithibitisho gani unaongea?
Na mimi nilikuwa Marekani, basi nyinyi mlikuwa Marekani.
Ah, wewe una vithibitisho gani?
Nimewauliza watu wa mtaani.
Eh?
Sasa watu wa
Nimeuliza watu wa mtaani.
Sasa watu wa mtaani wanaweza
mtaani si wanaweza kusema
Wanaoishi naye wanakuambia mtu akiingia tunasikia miguno. Jamani, basi nyinyi basi mlienda Marekani.
DC. Sasa lile ni kama kijiji jumba lake, unasikiaje?
Nasemaje? Basi wewe ulienda Marekani. Maana mnataka kubishana mtu, mimi nilikuwa Marekani.
Kwa hiyo unajaribu kusema nini DC?
Hakuna aloenda Marekani akaingia kwa P Diddy akapona salama. Vilivyobaki ni sisi kujitetea duniani huku basi. Na ndio maana mimi nilikataa shobo. Mimi nina njaa, napenda hela, lakini nikakataa shobo baada ya kuambiwa sifa zake. Ndio maana mimi nilienda Washington DC, New York City nilikaa siku hizi nisije nikaingia na eka eka. Mshapata? Nikatoka hapo nikaenda zangu Washington, nikaenda Springfield, nikaenda New Jersey. Bas. Kwa nini jiulize kwa nini sikukaa sana New York City?
Lakini DC for the record wanasema kwamba anayesaidiwa na Diddy, akienda kwa Diddy ukiona anafanikiwa kimuziki na nini, ujue labda pengine ndo anaweza kawa amefanyiwa hivyo, lakini kwa wakwetu haijawa hivyo.
Ngoja nikwambie, sasa ngoja nikuulize. Mimi hapa Mwijaku nakuita wewe. Unaingia kwenye kasri langu. Yaani ungeenda na fence pale usiingie chumbani au sebuleni au dining. Inakuingia akilini. Yaani ngoja nikwambie, sina kuuliza swali.
Sasa
Wewe hapo nimekualika katika kasri la bilioni 1.3. Kisota usiku mzito. Unafika na kuwekea movie na kuwekea kila kitu.
Niko na watu watano.
Watu watano tatizo. Watu watano tatizo. Hata mkiwa sita. Si mmeshaingia kwangu? Nikwambia pandeni juu. Wewe una hela gani ukataka kupanda juu? Kwanza utafurahia kupanda kwenye gorofa. Umi njoo.